Mwanamke anapopata ujauzito inakuwa ni furaha. Wanasema nini? Kuolewa ni furaha, ni bahati, kupata watoto ni baraka. Leo mgeni wangu Hazel Gachoka kwa kweli ameweza kuwa katika safari ya uchungu, amekuwa katika safari ngumu zaidi. Karibu sana Hazel.
Asante sana.
Naona ulishtuka nilipokuambia tunaongea Kiswahili. Kwa hivyo usijali, unaweza kutupa maneno ya Kizungu pale na pale.
Sawa.
Okay, Hazel Gachoka, tuambie kwanza wewe ni nani na stori yako ni vipi?
Mimi naitwa Hazel Gachoka Kariuki.
Yes.
Niko na miaka 50.
Really?
Yes, really.
Wow.
Yes.
Wow. What are you doing?
Nani, mimi kujaribu hivi nafanyanga hot yoga exercise.
Okay.
Inanisaidia kukaa young kidogo.
Really?
Yes.
Hot yoga ndio gani?
Bikram yoga ile una exercise unafanya ma different yoga moves in very hot temperatures.
Okay.
Eh?
Sasa what helps your skin? The steam.
Una sweat sana, the steam.
Okay. Inafungua pores zako.
Inafungua pores kabisa.
You really look good for 50.
Thank you.
Huh? Okay.
Yeah.
Atupatie one for the woman tips hapa. Wow.
Yeah.
Chakula chako?
Chakula changu mostly nakulanga vegetables, sikulangi nyama sana.
Okay. Na kama ni nyama unakula gani?
Kuku mostly.
Okay. Wow, you really look good for 50.
Thank you.
Okay. So.
Sasa mimi nilianza kujaribu kupata watoto nikiwa na miaka 41. Sasa hiyo ndio nilidiscover nitakuwa na shida na kupata watoto. Pregnancy yangu ya mbele ilikuwa sawa. Lakini within about 6 weeks nikapata miscarriage. Sasa nikashindwa nitafanya aje? Nikaenda kuanza kuona madaktari kuona kama niko na kitu mbaya. Daktari wakasema hakuna kitu wanaona yoyote. Sawa, kuendelea hivi, na hiyo ilikuwa natural pregnancy.
Mbona ulikuwa umechukua muda mrefu kabla kuanza kupata watoto?
Nilianza in my 20s nikiwa na boyfriend, alafu tukawachana nikiwa 30.
Okay.
So at 30 nikakuwa disappointed sana. So throughout my 30s sikuanga na boyfriend, sikuwa na relationship.
Okay. Okay.
Lakini wakati ule 40 ilifika ndio nilisikia, ai, sasa nataka ku settle down, nataka kuwa na nyumba yangu na watoto wangu.
Yeah.
Alafu pia nilikuwa ng'ambo.
Okay.
So hiyo maneno ya sasa kukutana na Mkenya mwingine inakuanga difficult.
Yeah.
So nikiwa 41 ndio nilirudi nyumbani.
Okay.
Sasa hiyo ndio nianza hiyo maneno ya kujaribu sasa kupata familia yangu. Sasa unasikia ya kwanza ikakuwa miscarriage. Ya pili nikakuwa na natural birth, natural pregnancy.
Natural birth. I mean natural pregnancy. Okay.
Ya pili pia nikiwa 43 ilikuwa natural. Lakini ikiwa kama also about 6 weeks nikaenda kuona daktari. Daktari akaniambia hiyo roho ya mtoto vile inaenda, inaenda pole pole sana.
Okay.
Si vile iko supposed kwenda. So nikaenda nikafanywa tests, after 1 week wakasema nime lose mtoto.
Okay.
So
Mimba ikiwa na miezi mingapi?
ilikuwa 2, 6, 7, at 8 weeks.
Okay.
At 8 weeks, yeah. So sasa wakati hiyo daktari akashindwa sana vile hiyo mimba imepotea tu hivyo. Kwa hivyo akaanza kufanya matests. Sasa ndio alikuta nikiwa na fibroid. Nikaenda nikatolewa hiyo fibroid. Sasa kutolewa fibroid nikafikiria itakuwa tu natural, nitaendelea tu.
Fibroids zako zilikuwa zinaleta matatizo gani?
Zilikuwa zikinifungia kupata mtoto.
Okay, they were too big, eh?
Nilikuwa, they were too big, alafu zilikuwa zimelalia uterus. So mtoto hangeweza kukaa ndani ya uterus kwa sababu ilikuwa imekaa kombo.
Yeah.
So after that experience nikatolewa hiyo fibroid ya kwanza. Nikafikiria sasa niko sawa, wacha niendelee. 44 kujaribu kujaribu hawapati kitu. Sasa ndio daktari mwingine akaniangalia akakuta niko bado na fibroid ingine. Sasa hii ilikuwa ndani ya uterus. Sio ingine ilikuwa imekaa juu ya uterus, ingine ilikuwa ndani. Na wakaniambia sasa hiyo lazima watoe, otherwise mtoto hawezi kukaa kwa tumbo na hiyo fibroid.
No, fibroid.
Yeah. So nikafanya operation ingine, basi wakatoa hiyo. Sasa yule daktari alitoa akaniambia nisi waste time, niende tu sasa nifanye IVF. Na IVF ni in vitro fertilization.
Okay. I tell you.
Yes, wakasema sasa kwa sababu alisema miaka yangu imezidi sasa.
Why IVF? Why not the natural way?
Unaona sasa nilikuwa 44.
Okay. Yeah.
Na sasa nasema naweza kutake so much more time kujaribu saa kupata mtoto at that age.
Yeah. Okay.
Akaniambia nisijaribu natural, ni just
Utafute uende mbinu tofauti ya kupata ujauzito. Tutakaporudi hewani Hazel Gachoka atakuwa anatuelezea kwanza IVF ni kitu gani kwa wale ambao hawajui na alifanya IVF ngapi. Niko naye mgeni wangu Hazel Gachoka leo akitusimulia stori yake jinsi kwa kweli alianza kutafuta mtoto akiwa na miaka 41. By the time amefika miaka 44 Tayari alikuwa amepoteza mimba ngapi?
Mbili, mimba mbili.
Mimba mbili. Okay. Lakini sasa hivi fibroids zimetolewa, unatafuta mtoto sasa watatu.
Yes.
Ilikuwaje?
Sasa nikadecide sasa niende nifanye IVF. Na niyo ni ile in vitro fertilization, mahali wanachukua mayai na mani ama sperm, wanaweka pamoja kwa dish, alafu wana fertilize, inakuwa embryo.
Okay. Okay. Okay.
Sasa after 3 to 5 days wanairudisha, wanaweka kwa mwili wa mama.
Okay.
Sasa wakirudisha, unangoja kama 2 weeks kuona kama uko pregnant ama kama hauko pregnant.
Okay. Na kuna uwezekano kwamba unaweza kuipoteza.
Unaweza kuipoteza.
Oh dear.
Hawakupatii guarantee.
Nasikia ni ina gharama ya juu zaidi.
Ni 400,000, 400,000, yeah, between 400,000 and 500,000 kufanya hiyo IVF.
What? Okay. Lakini ilikuwa ni mania mume wako?
Alikuwa amekubali, akasema ni sawa tuendelee tu na hiyo maneno.
Okay. Okay.
So tukafanya ya kwanza na ikakuwa successful.
Is it painful? Is it a painful process?
It's a painful process and it's a long process.
Oh, really?
Yeah, before waanze process wanakudunga shindano moja kwa tumbo ndefu sana. Mtu anasikia sasa ni kama unakuwa dizzy, unapoteza your thoughts.
Really?
Yeah, it's a very, very painful procedure. Alafu wanakudunga other painful shots za hormones. Wanakuweka ma estrogen na ma progesterone. Hata wakati huo mtu anakuanga akisikia confused sana.
Okay. Okay.
Sasa wakimaliza kufanya hivyo, sasa ndio wanatoa mayai. Wakitoa mayai sasa ndio wana mix na sperm.
Okay.
Alafu wanangoja hizo 5 days, alafu wanakurudisha kwa mama. Sasa imeshakuwa embryo. Sasa unaomba ndio iende ishike hiyo mimba, kwa sababu saa ingine inakataa kushika.
Yeah.
Sasa ikishika,
So unafanyia operation ndio uingizwe?
unafanya operation ya.
Okay.
Ni kama ile pap smear hivi ya kuingiza.
Oh, it's like pap smear. Okay.
Alafu wanaingiza kama embryo tatu ama nne hivi. So unafanya wamama, unaona wamama wengine wamefanya IVF ndio wanapata triplets.
We? Yeah.
So yangu waliweka tatu, alafu moja ikashika.
Okay.
Yeah. So after 9 months nikabarikiwa na kamvulana kamoja.
So what happens? The other two in a vanish?
Ina vanish, wanaita vanishing syndrome.
Okay. I think I heard it by the way with one of my babies. Twin vanishing syndrome, eh?
Yes.
Kwamba unabeba mimba, unaona, nilikuwa nafikiri nitabeba mapacha. Unabeba mimba, nafika mahali, unaambiwa hiyo nyingine imepotea.
Exactly.
Okay. How was it for you ulipojua kwamba kuna tayari unajua kuna uoga, ile anxiety, umepoteza mimba kama mbili, sasa hii ni IVF, kwanza imekugharimu pesa nyingi sana.
Sana.
Okay. Umewekwa mayai tatu, mbili zinapotea. Ulisikiaje? Ulikuwa na uoga? Ulibebaje hii nyingine?
Nilikuwa na uoga sana.
Okay.
Kila saa nilikuwa nikitetemeka, nashindwa huyu mtoto ako hai bado. Hata saa ingine nakunywa maji baridi ama nachukua torch naweka kwa tumbo ndio nisikie mtoto akikick.
A kick. Okay.
Hata sikuwa nikilala vizuri. Nilikuwa na uoga sana sana. Unajua nilikuwa nimezoea hiyo loss. Napata mimba, napoteza, napata, napoteza.
Yeah.
So even this IVF nilikuwa nikifikiria tu itapotea.
Yaani una matumaini.
Sikuwa na matumaini.
Okay. So how was the pregnancy?
Pregnancy ilikuwa ngumu. First 3 months ilikuwa niko na nausea sana, sisikii kukula, nikisikia kitunguu ikipikwa na inanuka vibaya, nasikia kutapika. So first 3 months ilikuwa ngumu sana. Alafu kufika between 4 months na 6 months, daktari akaniambia nipumzike kabisa, ndio at least nijaribu kusave mtoto, kwa sababu unaona hata miaka yangu haikuwa sikuwa young hivyo.
Yeah.
So daktari alikuwa concerned sana. Alafu miguu ikaanza kufura nikifika 6 months hivi, miguu yangu ikaanza kuvimba sana sana na uchungu mwingi. So hiyo pregnancy ilikuwa ngumu sana.
Lakini ulifika term?
Nilifika term, na kwa sababu ya hiyo stress nilikuwa nayo, siku ile mtoto alizaliwa alikuwa amemeza ile meconium.
Okay.
Sasa ilikuwa daktari walikuwa wakisema wampeleke HDU, wamweke mapipes ndio watoe hiyo maji. Luckily my husband alikuwa alitoa hiyo maji kutoka mtoto akasurvive.
Okay. Your husband is a doctor?
He's not a doctor but he's very medically inclined.
Okay. Okay. So how old is the firstborn?
The firstborn is now 4.
Wow. Ona Mungu.
Yeah, Mungu ni mwema kabisa.
I know. Okay. Mimba ya pili ilikuwaje?
Mimba ya pili ilikuwa a bit, ilikuwa rahisi kidogo kwa sababu sana nilikuwa nimezoea, nilikuwa nikijua hii IVF nikiendelea vile watakuwa wakinifanya. So mimba ya pili ilikuwa rahisi kidogo kuliko ya mbele.
So nilirudia hiyo IVF, the same same procedure walifanya, wakaenda wakatoa mayai, kurudisha kuweka na sperm.
Yeah. Mm.
After 5 days wakani implant. Pia hiyo waliweka tatu, lakini hizo zingine mbili zikadisappear, zikapotea tena.
Okay. Potea tena. Okay.
So huyu wa pili, sikuwa na hiyo maneno ya kulala na bed rest. Hata hii nausea yangu haikuwa mbaya sana huyu wa pili.
Mm.
So it was a much, much better pregnancy.
Yeah.
Nilikuwa nikiomba Mungu anipatie kasichana kwa sababu ya mbele alikuwa kamvulana, lakini nikapata kamvulana tu.
Okay. So you have two amazing boys.
I have two boys, yes. Na huyu wa pili ako 1.5 years sasa.
Okay. How is it? Unajua nasema ukifikisha umri fulani inakuwa ngumu kulea watoto. I mean, you cannot keep up with the energy. How is it for you being an older mother?
Yangu, unajua Mungu, nilijaribu sana kupata hawa watoto.
Mm.
So Mungu amenipatia hiyo energy.
Mm.
Hata nikiwaona wakirukaruka, saa ingine yeah, I get tired and frustrated, lakini for the most part nawaangalia tu hivi nakumbuka hiyo journey na thank God, tunasema ni asante Mungu, asante kunipatia hawa watoto.
Mm. Yeah. Yeah.
Najua wamama wametafuta watoto wa.
We.
Hey.
I know.
Even during this process nikienda huko IVF, unaona wamama wamekaa huko kwa ofisi wamengojea kuona daktari the whole day.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Na wametoka, hata wengine wametoka Rwanda, Tanzania, East Africa. Wamama wametoka mbali.
Mm.
Unaona mama ametoka Nyeri anakuambia, "Mama, nimesave for one year ndio nijaribu kupata huyu mtoto."
Mm-hmm.
Alafu anafanya IVF, haiwork. So
So unajua unapoteza ile pesa.
unapoteza pesa.
Kwanza for you, how was it? Manake unasema it was what, 400,000.
400,000.
Ni loan unachukua ama you had savings?
Luckily tulikuwa na savings na bwanangu all the years we had worked, so at least even if we were a bit older, at least tulikuwa na tu savings, tukasema wacha tuweke towards having these children.
Okay. Mm. Yeah. Mm.
And then Mungu akatubariki, both IVFs zili work the first time around, which is very rare, by the way.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuta wamama wengine, very few by the way.
Really?
Most times mtu anafanya
Yaani unapoteza, unaweza fanya IVF uende upoteze pesa, maanake kuna watu wengine wanachukua hata mikopo. Yeah.
Najua mama amefanya seven times, mara saba.
Oh dear, oh dear, oh dear, oh dear, oh dear.
Yeah. Na bado hajapata.
Kuna msikilizaji sasa hivi anakusikiliza. Okay, pengine same situation. Labda pengine hajaweza kubahatika kupata mtoto, amejaribu hizi IVF zimeshindikana. Unaweza kumwambia nini?
Naweza kukwambia kama unataka mtoto kabisa kabisa, kuna njia zingine za kupata mtoto.
Mm.
Unaweza kuadopt. Kuna watoto wengi, wengi sana wanatafuta wazazi. Alafu usi lose hope, ucontinue tu kujaribu. Kuna mama wameenda wamefanya IVF haikuwork, alafu wakapata mimba naturally.
Mm.
So mi naweza kuku encourage, especially kama uko young, ucontinue kufanya hivyo. Alafu kuna vitamins nilikuwa nikikunywa, uexercise, uangalie diet yako vile unakula.
Mm.
Kwanza uache nyama. Mi naambianga watu saa ingine nyama ina slow down mtu, eh?
Really?
Especially red meat, eh?
How?
It just slows your metabolism a lot.
Mm-hmm.
So ni afadhali tu ujaribu kama ni healthy food, unakula masalads na una exercise na maji mingi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Swali ningependa kuuliza, sababu pia mimi ishanifanyika hapo mwanzo, na ilikuwa ikifika around 6 months inatoka, na ilinifanya mimba mbili.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
Sasa sijui hapo hivyo naweza saidikaje, naweza nisaidiaje?
So, una miaka mingapi?
Niko na 27.
27.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi hujapata watoto.
Niko tu na mmoja wa kwanza ule, hizi za pili zenye zimefuatana zinatoka zenyewe.
Zinatoka zikiwa na stage gani?
6 months.
6 months. Madaktari wanakuambia shida ni nini?
Yeah. Unajua sasa huwa najifungulia nini nyumbani.
Okay.
Yeah.
Kwa wakunga?
Yeah.
Okay.
Alafu
Yes.
kuna nini, kuna nilikuwa nataka usaidizi, nilikuwa nimetuma message kwa 22494.
Okay. Tutaweza kuona ujumbe wako.
Yeah.
Subiri kidogo.
Unaweza kufanya hivi, uambie daktari aende akustitch pale chini ndio mtoto asitoke. Kuna hiyo teknolojia, unaweza ongea na daktari kwa sababu kuna mama hiyo inafanyika, mtoto anaenda anatoka, lakini kuna hii kitu wanaita stitch, wanaenda wanakustitch.
Okay. Okay. Cervix.
Yeah, wana stitch pale, yeah, kwa cervix.
Okay. Okay. Wow, niko naye Hazel Gachoka leo akijibu maswali. Sijui kama uliweza kumuelewa msikilizaji wa kwanza Masindi akisema mimba ya mpenzi wake ilitoka about 4 months.
So alikuwa anauliza, I didn't understand this question.
Hata mimi siku understand, lakini ni vizuri ya waone daktari waambiwe pengine ni hormones ama ni tatizo gani ilifanya mtoto atoke.
Yeah. Yeah. Ni tatizo gani? Okay. Frederick anauliza wakati ambapo una pata ujauzito, I mean, kubeba ile mimba, ni kama kawaida kujifungua, unajifungua kama kawaida ama inakuwaje?
Nilifanywa C-section kwa sababu daktari alisema nilikuwa ameshafanywa surgery zingine before hizi za fibroids, wakasema sasa hawa advise nikuwe na natural birth, kwa hivyo nikakuwa na C-section.
Okay. Masi naye umempatia jibu tayari kwamba aweze kwenda hospitali kwenda kushonwa bora zaidi.
Tayari.
22494 nambari yangu ya SMS. How do you give back to the society, my sister, now that you, I mean, your journey has not been smooth, you know?
Yes.
Yeah.
So I'm now najaribu kusaidia wamama na kuambia ile diet unaweza kukula, zile exercises unaweza kufanya, zile hormones unaweza kuchukua na vitamins zile unaweza kunywa ndio ikuwe successful. Kwa sababu wamama wengi sana wanaenda through IVF ama wanapata mimba na haikai.
Pengine hutaipata fursa nyingine ya kuzungumza. Unaposema kule chakula kizuri, ni diet gani hususan kwa mwanamke ambaye pengine anatafuta ujauzito?
Naambia wamama wajaribu wakule vegetables nyingi sana na wakunywe maji na matunda pia wakule. Kama ni nyama, jaribu kuku. Hii red meat inafanya a lot of metabolism delays na vitu kama hizo. So mi naweza kusema at least for my case ile inisaidia kukula matunda nyingi, kukunywa maji nyingi na kukula vegetables nyingi.
Okay. Kwa hivyo lishe bora zaidi muhimu, exercise.
Exercise, utembee utembee kila saa inasaidia sana sana. Na ukiweza unaweza enda kwa gym, lakini mostly hata walking ni healthy sana.
Okay. Siku hizi unajua kuna mbinu tofauti ya ku keep fit, eh? Unaweza kutembea, unaweza kuogelea, kuna zumba, kuna hii yako ya kizungu yoga.
Yoga.
Hata sikujua kuna hot yoga.
Yeah. Hiyo ni mzuri sana kwa sababu saa ingine mama wanakuanga na shida ya circulation, ya blood circulation.
Okay. Yeah.
Ukifanya hii yoga inatoa toxins na inafanya ukuwe na blood circulation mzuri. So hata ukijaribu unajua saa ingine unaweza kuconceive lakini hiyo fertilization ilete shida.
Okay.
So it's good to be able to have that circulation, inasaidia na hii maneno ya kupata mimba.
Okay. Thank you very much for coming.
You're welcome.
Asante sana.
It's my pleasure.
Anything you want to add?
No, just to say to women, keep praying. That's an important part.
Kweli?
Muombe Mungu na utrust Mungu. And if you really want a child, it is possible.
Sorry, I'm coming back, eh? Hao watoto wako unawaleaje? Unajua after you lose your first child, huyo mtoto wako kwanza anakuwa ni kama yai. Me, I remember my experience was bad.
By the way, najichunga sana ndio nisimspoil.
Yaani unalea na uoga. Okay.
But the first few months nilikuwa na uoga sana.
Okay.
Hata kumshika nilikuwa na uoga. Nilikuwa nikiona kama huyu mtoto ataniwacha. Ni experience ile nilikuwa nayo.
Okay. Oh dear. Oh dear.
So it took me about 6 months kuconnect na yeye. Lakini
You do not want to emotionally attach.
I did not want. Nilikuwa na uoga sana nitalose huyu mtoto. Alafu nikileta hata mfanyikazi sikuwa hata nikimkubalisha ashike huyu mtoto. Nakaa na yeye kila saa. Sikuwa nikienda mahali, kila mtu alikuwa akijua, hata nikitoka kwa bafu nikioga, unless wako na baba yake, I stopped my life kabisa.
Yeah. You stopped your life. Wow.
Yeah.
Wow.
Sikuwa nikienda mahali.
Ulipata postpartum depression by the way, wamama wengi mara nyingi huwa wanapata baada ya kujifungua.
Hapana. Nilikuwa so excited.
Okay.
Yeah, after getting this child.
Okay.
Ile sasa mi ilini affect ni kuona kama naweza kumlose. Sasa nilikuwa na hiyo uoga sana sana.
Yeah.
Mtoto alikuwa kama mayai na protect kabisa. Mtu akifanya kitu naruka.
I know.
So hiyo ndio ilikuwa, yeah.
Akikohoa.
Yeah.
I know. Anyway, thank you very much, Hazel.
Okay.
Asante sana.
Karibu sana.
Najua mama wawili watatu hapa wameweza kufaidika. Najua wameweza kupata moyo kwamba licha kwamba uliweza kupoteza watoto, hata Mungu alikubariki. Second born wako ulizaa akiwa na umri gani?
Nimepata 48. Wa kwanza 46 na wa pili 48.
Imagine. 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 So it's possible.
It's possible.
Ukimwamini Mungu, eh? It's possible.
Amen. It's possible.
Wow. Safi. Thank you very much. Umekuwa nami kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. Either umelike, umecomment, umeshiriki kwenye kipindi kwa kusikiliza peke yake chini ya maji. Nasema asante sana.